Mpenzi subscriber, natumai mahali popote mpo salama. I would like to thank all those people who are following me, my subscribers and the new subscribers as well. I don't take this for granted. Thanks a lot for the support and subscribing to the channel. Njia pekee ya kunishika mkono ni kusubscribe na kufuatilia video ambayo kwamba nina post. I don't fake, mimi si fake. Eh? Hakuna propaganda hapa. Nafanya utafiti ya hali ya juu na kuletea habari vile inavyotokea. Thanks a lot for having me. Thanks a lot for following me. Thanks a lot for supporting me. Asanteni sana. Despite challenges zile ambao kwamba ziko duniani, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mpenzi subscriber, mimi nacheka. Hayawi hayawi na yamekuwa. Hayatokei hayatokei yametokea. Hayatendeki hayatendeki imetendeka. Niliwaambia jana na niliwaambia juzi, na watu kadhaa ama social media kadhaa ama vyombo vya habari kadhaa vimekuwa vikiwaeleza ya kwamba Marekani wakati wowote itampiga Muirani, Marekani itamkomoa Muirani, Marekani itamchapa Muirani, Marekani itamgota Muirani. I've been telling you, always telling you in this platform, that America is Israel and Israel is America. These are two conjoined twins. They cannot live one another. You cannot separate them. Mwamerika ni Mwisraeli, Mwisraeli ni Mwamerika. Huwezi ukawatenganisha. Mpenzi subscriber, hayawi hayawi yamekuwa. Wakati Mwisraeli alipompiga Mwirani, ile wakati ile ndio inaanza siku ya kwanza, Mwisraeli alidhania ama Marekani ilidhania Mwisraeli atamaliza hiyo kipigo, hiyo itakuwa imemaliza shughuli. Lakini pindi Iran ilipoanza kulipiza kisasi, nipige nikupige, nikomoe nikukomoe, nigote nikugote, mambo yanaendelea kupamba moto, na kila siku Iran inazindua silaha mpya, na silaha hiyo mpya ambayo imezinduliwa inatumika na inatoa na inafanya mashambulizi makali sana. You see, people thought that when Israel or Israel thought that when they beat, when they hit, or when they strike Iran on the day first, they thought that, oh, we have already finished them, because the Israel went to hit the nuclear site as well as hitting the top brass of the military and as well as the scientists and professors of nuclear in Iran and other facilities. Mwisraeli alipoamua kwenda katika hiyo, ni alihakikisha kwamba ameenda akapiga sehemu ya nuclear, akapiga viongozi wa kijeshi, akamaliza na viongozi wa wale ambao kwamba utafiti, yani wale ma scientist, eh? Wale wafanya scientist top cream, Na hapo waliposema hiyo, akajua hapo tumeshamaliza kazi. Mbali kujua Iran ilikaanza kufanya nini, kujitetea. Vita vikaendelea mpaka sasa Iran ikamlemea Muisraeli, ikamkomoa Muisraeli, Muisraeli anampiga Iran, Iran anampiga, na inazidi Iran each and every day. The Iranian unveils or use a new weapon or latest weapon on Israel, and it caused a devastating strike or issues or problems in that particular country. Na hiyo ikafanya mpaka Muisraeli, Benjamin Netanyahu na viongozi wa Israeli wakawa na wasiwasi, wakaomba msaada kutoka Marekani. Sasa msaada huo ndio imekuja leo usiku, ilikuwa usiku. Marekani kama vile nilivyowaambia jana, walipeleka ndege ya aina ya B2 Spirit Bomber. Hiyo ndege kazi yake ni ya kupiga bunker, inaitwa Bunker Buster Bomber, B2 Spirit. Ndege hizo ambao kwamba zilitumika mbili zilikuwa zimeenda kwa sehemu ambayo inaitwa Garcia. Hiyo ni kambi ya jeshi ya Marekani. Ikalala huko, ndio baadaye ikatoka ikaenda Pacific, na baadaye sehemu inaitwa Guam, ndio ikaingia Israel, ndio ikaenda ikaanza kufanya nini, operation kule Iran. Ndege mbili hizo ndege zilikuwa zimebeba bomu tani 3,000, ikarusha katika sehemu tatu kule Iran, ikaiangusha, ikaidondosha katika sehemu tatu kule Iran usiku. Hiyo ndege ilipiga sehemu ambayo inaitwa Fordow, ya mahali ambapo Iran wana hiyo zana zake ama wanatengeza nuclear. Fordow kubwa kabisa ndani ndani ya ardhi mlimani kule. Ikapiga Isfahan na ikapiga Natanz. Ikapiga Natanz, sehemu ya facility, sehemu tatu. Ilipiga Fordow, ikapiga Isfahan na ikapiga na Natanz. Kulingana na habari ambayo kwamba ilitolewa katika ofisi ya White House, Donald Trump ametangaza kwamba operation imemalizika na hizo sehemu, hizo vituo vimeharibiwa kabisa. So the Donald Trump came and addressed the American people, the nation, that the American have done already and cleared all the Iran nuclear facility. And they've destroyed everything. And they ordered that they asked Iranian to go back to the negotiation table, or else bombing and destroying will continue. Amerika baada ya kutekeleza kile, Donald Trump alikuja akatangaza kwa raia wa Marekani ya kwamba amemaliza kumaliza kupiga hizo sehemu, zimeisha, na sasa anaitaka Iran irudi kwa meza ya mazungumzo, la sivyo ataendelea kuipiga Iran. Iran usiku wa kuamkia leo wameendeleza mashambulizi ya kulipiza kisasi, msururu wa madrones kule Israel. Na Iran imesema sasa kuna wanajeshi karibu 40,000 zaidi wa Marekani kule Mashariki ya Kati, katika nchi mbalimbali, katika kambi mbalimbali. Kwa hivyo watakiona cha mtema kuni. Houthi nao wametangaza mkataba ya kuweka amani na Marekani ambao walikuwa wameweka ili Houthi wasipige meli zao. Wamesema hiyo mkataba wameivunjilia mbali na wataanzisha operation ya kuipiga maslahi ya Marekani na wanaiunga mkono Iran. Je, mambo yamekwendaje? Watu wanaanza kuzungumza, nchi mbalimbali zinaanza kutoa hisia mbalimbali kutoka. So this happened. While this is happening, the world now has become very Volatile concern on what is going on and what it happened. The stock market, soko ya hisa duniani imeyumba yumba kidogo. Wacha tuone itakuwaje. Mambo yanaendelea kupamba moto. Hayawi hayawi yamekuwa. Nipige nikupige, nikukomoe nikukomoe, nikomoe nikukomoe, nitwange nikutwange, nikufyeke nikufyeke, nibomoe nikubomoe. Hii ni maneno ambayo kwamba inapanda. Je, zile nchi za Kiarabu ambao kwamba ziko na kambi za kijeshi za Marekani kule, je, wako salama? Kumbuka Iran wamesema wanatishia sasa, ikiwa watapigwa basi hizo kambi zitasambaratika, zitasambaratishwa. Wasemaje mpenzi subscriber? Kaa hapa hapa, mimi ni The One Man Army TV, jeshi la mtu mmoja.